Mimi unajua, juzi tukifanya hiyo shughuli ya kusign documents pale, nilikuwa najua tukitoka pale kuna watu wataenda kusema kitu ambayo haiko ndani ya hiyo mkataba. Wataenda kusema ni hii na sio hiyo. Wengine ni hawa marafiki zetu waandishi wa habari. Mimi naamka siku moja naona headline hapo ati Sifuna ametoroka rais kwa mikutano yake Nairobi. Hakuna mahali kwa huyo mkataba inasema katibu mkuu wa chama cha ODM atakuwa anaenda mikutano na rais. Hakuna mahali inasema huyu senator ambaye amechaguliwa na UDA ati baba akiwa na mikutano yake hapa ati lazima akuwe hapo. Niliona Mheshimiwa Raila ulikuwa Kiambu kwa mazishi ya Waiyaki. Sikuona SG wa UDA hapo. Kwa sababu huo mkataba hauzungumzii hayo maneno. Na rais mwenyewe anajua. Nilisikia akiambia watu wa Nairobi kila mtu afanye kazi yake. Mimi sitapitishwa kura kwa sababu ya mikutano ngapi nilihudhuria tukiwa na rais. Kazi yangu ni pale Senate nitafanya, yeye afanye yake. 2027 wananchi wafanye nini? Waamue. Na baba, mimi baada ya kusaini hiyo kitu, unajua kazi yangu ni rahisi sana. Mimi nakaa na marking scheme tu. Nakaa na marking scheme. Si kuna agenda 10 pale. Iwapo Mkenya mwingine yeyote atachukuliwa na polisi ati abducted afichiwe mahali, chama cha UDA na kiongozi wake William Ruto watakuwa wamekeuka mkataba ambao tumeandikisha. Iwapo polisi wa Kenya hawatawajibika watoe fidia kwa familia za watu ambao walipoteza maisha yao kulingana na jinsi ambavyo huo mkataba unasema, Mheshimiwa William Ruto na chama chake cha UDA watakuwa wamekiuka mkataba wetu. Iwapo kufikia mwaka huu wa fedha kaunti zetu hazitapokea bilioni 450 kulingana na vile tumesikizana, UDA na party leader wao watakuwa wamekiuka mkataba na chama cha ODM. Hiyo ndo kazi yangu tu, hakuna kazi nyingine. Tunataka wafuate vile tumesikizana. Kwa hayo mengi, nataka nichukue fursa hii nimkaribishe kiongozi wa walio wengi ndani ya bunge la Senate ambaye pia ni seneta wa Kericho, Mheshimiwa Aaron Cheruiyot, naye atoe rambirambi zake kisha amkaribishe spika. Asante sana, Mungu awabariki.